Askofu JOSEPHAT GWAJIMA wa Makanisa ya Ufufuo na Uzima ameongea na Watanzania kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube. JasusiTV imesikiliza hotuba ya Askofu Gwajima ambayo ilikuwa ni ya saa 1 na dakika 29, tuseme saa 1:30 hivi. Kwa hiyo ni ndefu, na changamoto za bando na muda pengine zimewanyima fursa baadhi ya watu kuifuatilia hotuba nzima. Lakini kwa bahati nzuri JasusiTV licha ya kuisikiliza hotuba hiyo pia imetranscribe, yani imechukua dondoo zote zilizoongelewa katika hotuba hiyo, na makala hii fupi inakuletea kila kilichoongewa na Askofu Gwajima katika hotuba hiyo. Kwa hiyo Askofu Gwajima alianza kwa kueleza kwamba kuna ugumu wa kuitawala nchi baada ya uchaguzi kutokana na mazingira yaliyopo sasa hivi, kwamba kumekuwa na mgawanyiko, kumekuwa na changamoto mbalimbali. Kwa upande mmoja kuna Chadema ambao upande mmoja kuna ajenda ya no reforms no elections, lakini upande wa pili kuna swala la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa taifa wa chama hicho ambaye yuko jela. Lakini pia hata ndani ya CCM kuna malalamiko kuhusiana na mchakato wa kupata mgombea wa nafasi ya urais pamoja na mgombea mwenza. Lakini pia kuna malalamiko ya watu mbalimbali ambao wamekatwa katika mchakato wa chama hicho kwenye kuwania nafasi za ubunge. Lakini pia mtaani napo kuna manunguniko. Kuna manunguniko ya watu ambao ndugu zao wametekwa, ndugu zao wameuawa katika suala zima la utekaji. Lakini vile vile kuna wale ambao wanaguswa na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kufungia makanisa. Kwa hiyo wamegusia kwamba nchi itaingia katika uchaguzi ikiwa na mpasuko mkubwa, na hii itakuwa na athari kubwa huko mbeleni. Akasema pia kwamba huu utakuwa ni mzigo mkubwa kwa vyombo vya usalama wakati wa uchaguzi, kwa sababu itakuwa sio tu kuhakikisha usalama wa uchaguzi unafanyika kwa usalama, lakini pia kuna haya manunguniko ambayo yanaweza kuwa na athari kwenye uchaguzi huo. Akasema kwamba CCM inaingia katika uchaguzi kukiwa na manunguniko kama alivyoeleza kuhusu mchakato wa kupata mgombea wake wa urais na mgombea mwenza, lakini katika hii mchakato wa juzi wa kukatakata wagombea mbalimbali. Akatolea mfano kwamba Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo yeye ni kiongozi lina makanisa zaidi ya 2000. Sasa akauliza, haya makanisa 2000 yana waumini maelfu kwa maelfu. Je, hawa waliofungiwa makanisa yao watampigia kura mgombea wa CCM? Kwa sababu haya maelekezo yalikuwa hususan yanaelekezwa CCM. Na kwa kifupi, bila kuuma maneno, hotuba nzima ya Askofu Gwajima ilikuwa inaelekezwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hilo hutoliona sehemu nyingine. Lakini JasusiTV inaweza kueleza kwa bayana kwamba hotuba nzima ya leo ilikuwa inamlenga Rais Samia Suluhu Hassan, isipokuwa tu pale ambapo ushauri ulikuwa unatolewa kwa makundi mengine, kwa sababu kuna makundi mbalimbali ambayo pia yamepewa ushauri. Kwa hiyo amesema kwamba Kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lina makanisa zaidi ya 2000 na maelfu ya waumini katika kila kanisa, ni vigumu kuwaona waumini wa kanisa hilo wakimpigia kura huyo mgombea ambaye alikuwa akimlenga Rais Samia Suluhu Hassan. Pia akasema kuna ndugu wa waliotekwa na waathirika wa vitendo vya utekaji. Je, hao watampigia kura huyo mgombea wa CCM? Na akaenda mbali akasema kwamba kulikuwa na jaribio la kumuua, la kumdhuru, jaribio la kumtoa uhai katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki TEC Father Dr. Charles Kitima. Na akauliza, je, Wakatoliki wanaweza kumpigia kura mgombea wa CCM kutokana na ukweli kwamba licha ya awali kuelezwa kwamba kuna watu wawili walikamatwa, lakini hakuna mtu aliyefikishwa mahakamani na mpaka sasa hivi jeshi la polisi limekalia kimya tukio hilo. Kwa hiyo je, waumini wa kanisa Katoliki wanaweza kumpigia kura mgombea wa CCM ambaye serikali yake imeshindwa kuchukua hatua katika shambulio dhidi ya Father Kitima? Na akaeleza kwamba kanisa Katoliki ni baba mlezi wa makanisa yote, kwa maana ya kwamba kanisa la Lutheran, kanisa la Anglican, makanisa ya Pentekoste, yote asili yake ni kutoka kanisa Katoliki. Kwa hiyo ukilitibua kanisa Katoliki, kimsingi umetibua waumini wote wa Kikristo, madhehebu mbalimbali ya Kristo, kwa sababu kimsingi wote wanatoka kanisa hilo la Katoliki kiasili. Lakini pia imani ya Ukristo inayaunganisha makanisa haya kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo shambulio dhidi ya Askofu Kitima, shambulio dhidi ya Father Kitima halikuwa dhidi ya kanisa Katoliki pekee, bali dhidi ya waumini wa madhehebu ya Kikristo ambao kwa mamilioni katika Tanzania. Je, hawa wakiwa wamekerwa kutokana na hilo lililotokea, je, huyo mgombea wa CCM atashinda? Akaenda mbali na kueleza kwamba licha ya hilo, Baraza la Maaskofu Katoliki limekuwa likitoa matamko mbalimbali, na hii inamaanisha kwamba matamko haya yanayotolewa hayamaanishi kuwa ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo Father Kitima alipokuwa akitoa matamko haya ilikuwa ni kama mtendaji wa baraza hilo, lakini matamko mbalimbali yaliyotolewa mengi yamepuuzwa, na akatolea mfano swala la DP World, swala la bandari. Sasa je, waumini wa kanisa Katoliki wanaweza kumpa kura mgombea urais kwa tiketi ya CCM ambaye ushauri wa baraza la maaskofu ulipuuzwa na athari zake zinafahamika? Kwa hiyo wakawa wametoa mfano huo. Akaenda mbali na kuelezea kuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye alipigwa risasi 16 lakini akasalimika. Akasema kuna watu ambao wako Chadema lakini wangeweza kumpigia kura mgombea wa CCM hasa kwa vile pengine chama hicho hakitoshiriki katika uchaguzi. Lakini katika mazingira ya sasa hivi ambayo mgombea wao yuko jela katika kesi ambayo inaonekana ni ya kisiasa, je, hawa wanaweza kuwa na support kwa uongozi wa CCM? Lakini hili pia amelifafanua kwamba sio kila mtu anayemsapoti Lissu, Mheshimiwa Lissu ni mwanachadema. Amesema tu kitendo cha Mheshimiwa Lissu kupigwa risasi 16 na kusalimika na kwamba mpaka muda huu ana risasi katika mwili wake kinawafanya watu wengi, ikiwa ni pamoja na yeye Askofu Gwajima, kuwa na huruma naye. Sasa je, watu wenye huruma na Mheshimiwa Lissu wanaweza kumpigia kura mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM ambaye serikali yake imemfungulia mashtaka na imemweka jela Mheshimiwa Lissu kwa siku zote licha ya kuwa mgonjwa mwenye risasi na aliyenusurika na risasi 16? Na akasema kwamba kitendo cha Mheshimiwa Lissu kuendelea kuwepo gerezani hakileti picha nzuri. Na akasema bayana kwamba yeye kama kiongozi wa kiroho anaona kitendo cha Mheshimiwa Lissu kusalimika Septemba 7 ya 2017 palipofanyika jaribio la kutaka kumtoa uhai ilikuwa ni mipango ya Mungu, kwamba huyu ni mtu ambaye ana mpango wa Mungu na ndio maana mpaka sasa hivi yuko hai. Akaenda mbele na kuzungumzia kuhusu yeye mwenyewe anapolaumiwa kuwa anachanganya dini na kisiasa na siasa. Kwanza akasema kuwa yeye licha ya kuwa mbunge, alikuwa mbunge wa jimbo la Kawe, lakini pia ni MNEC wa CCM, lakini pia ni kiongozi wa kiroho na hakukuwa na tatizo mpaka ameshinda nafasi hiyo ya ubunge na hizo nafasi nyingine ndani ya chama, hakukuwa na tatizo kwa yeye kuwa kiongozi wa kidini. Lakini pia akasema kwamba amezunguka mikoa yote ya Tanzania na katika mikoa hiyo alikuwa licha ya kufanya shughuli za siasa pia alikuwa akihubiri, lakini hakuwahi hata mara moja kulaumiwa kwamba anachanganya dini na siasa. Na akasema kwamba alikiwa huko alisifia utendaji kazi wa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini sasa baada ya kukemea utekaji na kwamba hakumkosoa rais bali alikemea utekaji, makanisa yake yamefungwa. Akasema kwa nini sasa wakati alipokuwa anazunguka huko mikoani na kumsifia rais hakuna aliyelalamika kwamba anachanganya dini na siasa, lakini iweje kukomea vitendo vya utekaji aje kulaumiwa kwamba anachanganya dini na siasa? Na akaenda pia na kutoa wito kwamba akaeleza kwamba kuna changamoto za watu waliomzunguka rais, kwamba ukizungukwa na watu imara, hata kama ukiwa dhaifu, basi uimara wao unaweza kufanya kuwa imara, na kama wewe ni mtu imara, ukiwa umezungukwa na watu imara, unakuwa imara zaidi, kwa maana ya kwamba washauri wa rais wanamwangusha, hawampi ushauri stahili. Akasema kwamba kuna changamoto kuhusiana na kanisa la Ufufuo na Uzima, kwamba baada ya kanisa lake kufungiwa watu wakawa wameenda kujiunga na kanisa jirani ya lile kanisa la Ufufuo na Uzima lililofungiwa kufanya ibada, lakini kumbe, na hii taarifa ilikuwa haijafahamika na vyombo vya habari vinaficha taarifa kama hii, kanisa lilivunjwa. Ni kijieneo, ilikuwa sio kanisa rasmi, lakini sehemu ambayo ilikuwa wanafanya ibada waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, kanisa lilivunjwa, na baada ya kuvunjwa wakatafuta sehemu ya kufanya maombi, wakaenda sehemu saba, kumbi saba za kufanyia maombi, kumbi zote saba zikawekewa changamoto ya kuzuiwa kwamba wasiwapokee waumini hao wa kanisa la Gwajima. Kwa hiyo akasema kwamba yeye binafsi hana tatizo na uamuzi wa kufungiwa kwa kanisa, na akasema kwamba kama akili inamtuma huyo aliyeamua kufungia makanisa anaweza kuyafungia makanisa hayo milele. Pia akaenda mbali na kuzungumzia kuhusu mchakato wa CCM kupata mgombea wake, na akazungumzia kuhusu swala la comrade la Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania wa zamani nchini Cuba aliyejiuzulu hivi karibuni, na Dr. Malisa mwanachama wa CCM ambaye naye amekuwa Aliwataja hawa kuhusiana na kuashiria kuwa kuna mtifuano humo ndani ya CCM ambao kuna watu hawajaridhishwa na utaratibu uliotumika kumpata mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama hicho pamoja na mgombea mwenza. Kwa hiyo akaeleza pia kwamba kuna changamoto katika washauri hawa kumwambia rais ukweli kwamba likability ni ile hali ya kupendwa, kwamba kupendwa, mapenzi yale ya wananchi kwa rais, lakini pia mapenzi ya wananchi kwa chama yako chini kupita kiwango. Na anasema kwamba katika historia ya CCM haijawahi kuingia katika uchaguzi ikiwa na kiwango cha kupendwa kikiwa chini kama kilivyo sasa hivi. Lakini akasema kwamba watu wenye jukumu la kufanya hivyo hawawezi kufanya hivyo kwa kuhofia kwamba labda watachukuliwa hatua. Akaongelea pia kitendo cha hivi juzi ambapo aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai, marehemu Job Ndugai alipofariki, baadhi ya watu walionekana wakishangilia. Akasema kwamba swala hili linahitaji tafakuri. Inapofikia mahala wananchi wanashangilia kifo cha mtu aliyekuwa kiongozi wao, inapaswa watawala wajiulize changamoto iko wapi. Anasema mwanzoni alipoona zile taarifa alidhani kwamba ni mambo ya akili mnemba watu wametengeneza tu kwa mtandaoni, lakini alipomsikia mkuu wa wilaya wa eneo husika akilaumu, akikemea kile kitendo, akaelewa kwamba kweli kimetokea. Akasema japo taarifa mkuu wa wilaya anasema kwamba ni kijiji kimoja tu kilichofanya hivyo, lakini hilo linapasa kuamsha tafakuri kwamba kijiji kizima kinaweza kushangilia kifo cha kiongozi. Kadhalika akaenda mbali na kueleza kwamba CCM inaweza ikashinda uchaguzi na mazingira ya kawaida yanakiwezesha chama hicho kushinda uchaguzi, lakini akasema haiwezekani kuwaongoza watu ambao hawakupigia kura, kwamba unaweza kushinda uchaguzi lakini huwezi kuwaongoza watu ambao hawakupigia kura, kimsingi watu ambao hawakuchagua, watu ambao hawakutaki. Kwa hiyo wakasema kwamba hata CCM waking'ang'ania kuendelea na wakafanya uchaguzi na wakashinda, watapata wakati mgumu sana kuwaongoza watu ambao hawakipendi chama hicho na wala hawampendi mtu aliyechaguliwa kuwa rais wa nchi yao. Akasema pia kwamba anatoa pongezi kwa wastaafu Jaji Warioba, Joseph Warioba pamoja na Joseph Butiku. Akasema hawa wazee wawili wamekuwa mstari wa mbele kushauri, kukosoa, kukemea na vitu kama hivyo. Lakini akatoa changamoto kwa wastaafu wengine mbalimbali katika nafasi mbalimbali, wastaafu katika nafasi ya makamu wa rais, wastaafu katika nafasi ya mawaziri wakuu, akaenda mbali wastaafu katika majaji wakuu na viongozi mbalimbali. Akawashauri kwamba marais wastaafu wa Zanzibar kwamba ni muhimu watoe ushauri kwa sababu hali ya nchi sio nzuri na kunakoelekea sio kuzuri. Na akasema kwamba japo ushindi wa CCM ni muhimu, lakini ustawi wa taifa ni muhimu zaidi pamoja na maslahi ya Watanzania. Akahitimisha hotuba yake hiyo kama nilivyosema ya saa 1 na dakika 29, takriban saa 1:30, na kutoa ushauri ufuatao. Kwanza akawataka wakuu wa vyombo vya dola kuwa wakweli, kueleza ukweli. Akasema anaelewa changamoto zinazowakabili kutokana na mazingira jinsi yalivyo na wawia vigumu wao kutoa ushauri kwa rais, lakini ni muhimu katika fursa kidogo wanazopata kumweleza ukweli kuhusu hususan hisia za Watanzania jinsi zilivyo. Hiyo likability, jinsi ambavyo watu wengi hawaipendi CCM, lakini pia hawapendi uongozi wa chama na serikali. Pia akatoa ushauri kwamba serikali iyafungulie makanisa ya Ufufuo na Uzima ndani ya siku 10, na kwamba endapo hakutofanyika hivyo ndani ya hizo siku 10, kati ya tarehe 24 au 25 atarudi tena, ataongea tena na Watanzania, na anasema atakachokiongea siku hiyo kitazua mtafaruku. Hajasema ni kitu gani, lakini amesema ndani ya siku 10 serikali ifungulie makanisa yake. Japo amesema kwamba anaomba, lakini kwa jinsi alivyoongea alikuwa anatoa agizo kwa serikali, na inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekihifadhi kwa sasa akisubiri utekelezaji wa serikali. Kadhalika amesema kuwa itaka serikali imwachie Mheshimiwa Lissu, na akasema kwamba kuna kifungu cha sheria cha 29 cha sheria ya mwenendo wa makosa kumwachia Mheshimiwa Lissu kwa sababu anayopitia yanamuumiza kila mtu mwenye ubinadamu, na akasema Lissu ni rasilimali kwa taifa. Pia akataka CCM isiingie kwenye uchaguzi kabla ya kufanya damage control, vyombo vishauri mamlaka kuhusu kuponya majeruhi, majeraha, lakini pia kuhusu reforms, no reforms no elections, kuangaliwe nini ambacho kinaweza kufanyika katika wakati huu, na kutaka pia akatoa wito kwa waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima kuungana na wenzao wa Kanisa Katoliki kufanya mfungo wa kuliombea taifa, mfungo ambao Kanisa Katoliki linaufanya wiki ijayo. Kwa hiyo akataka waungane nao na kuwataka waumini watawala waungane kwa sababu wanaona kuna mabaya yako huko mbele. Asanteni na kwaheri.
Kwaherini.